Korwo rĩera rĩheanagwo nĩ mũndũ kama pumzi hii ambayo tunapumua inapeanwa na mwanadamu ama inapeanwa na wanadamu, wengi wetu hatungekuwa hai, tungeisha kitambo, tungeliisha kitambo. Wengi wetu tungekuwa tunapimiwa hewa, una breathe a second unanyang'anywa. Wengi wetu tungekuwa tuna breathe na masharti, with a condition to breathe, kwa sababu mahali tumefika watu wengi hawana uutu, umeisha kabisa. Why am I saying this, guys? Ukienda pale kwa True K, hii ni familia Mungu alikuwa imeibariki mahali na wamezaliwa wakiwa watoto kadhaa, wako na maanko, wako na maanti, lakini hii vitu inaitwa wivu ikaingia katika hii familia. Kuingia katika hii familia, huyu anko akaona lazima aangamize watoto wa dadake Lily Blood. Akamaliza mama, dada yake, bwana yake na huyu mtoto kijana mmoja wa kipekee kwa hii familia, akamchukua akamingiza kwa mauchawi. Huyu mtoto ndiye anamfanya anapata mali zake kwa huyu kijana. Kwa hivyo huyu kijana, ile mali yote huyu anko yake ako nayo ni kupitia huyu kijana. Huyu dadake mmoja na yeye amefanywa kizobi. But Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu hawezi kukubali chake kile ambacho ni kitakatifu kipotee. Na kabla mtu aokolewe, kabla mtu usaidike, mtu hupitia kwa challenges mingi. Unapitia milima, unapitia mabonde ili uweze kufanikiwa. Mungu akatuma watu wake ili waweze kupitia njia fulani waokoe huu jamaa katika ule uganga. Mungu akatumia mapastors, wale ambao wamesimama na imani, wale ambao wamesimama na Mungu, si wale mapasta fake wa michango, ili waweze kuokoa huyu jamaa. You know what? Na aliokolewa. Akakuwa kijana, huwezi ukaamini alikuwa kwa uganga, huwezi ukaamini alikuwa kwa uchawi. Ukilinganisha hizi picha mbili ya uganga na ya kwake kwa sasa, amazing. Mawazo yake na mafikira zake zikaanza kufikiri, nilikuwa na mama, niliacha mamangu akiwa mgonjwa, nilikuwa na dada, nilikuwa na bibi yangu, wacha nirudi nyumba. At the moment aliokolewa katika kule kwa waganga, zile power zenye alikuwa zinapea anko yake nguvu zikaanza kudai ama zikarudisha malalamishi, mtu wetu alitutoka, kwa hivyo tunahitaji mali zetu. Anko na kufanya mauchawi yake, mauganga yake ili aonyeshwe jamaa ako wapi. Alienda mpaka kwa yule aliyekuwa ameokoa huyu jamaa. Anko kibonge amekula vitu za ibilisi, ako na magari za nguvu. Tumbo imefika hapa, hata kukaa chini hawezani. Kufika pale akawaambia, wewe ni nani? Huyu ni anko sijui nini. Lakini jamaa unaona akona kakitu hakaingiani na huyu anko. Ni kama mtu ako ameshock kuona anko yake. So guys, ilikuwa mambo very painful. Wakati huyu kijana alikataa kwenda na anko, alikuwa amekuwa nitakupea kazi, niko ona gari yangu, nitakupeleka, nitakufanyia ni nini ni nini, sijui unakaa aje, mambo mingi. Kijana lakini alikataa. Kamwambia Mungu aliniokoa katika ile shimo ulikuwa umenirusha na akanitoa huko. Hizo nguvu unatumia, hiyo mapawa uko nayo, kwa ile Mungu ambaye alinitoa huko, ninaamini ya kwamba hata wewe utaokoka. So guys, if you want to know all the story, kimbia pale kwa True K, utajionea, uta learn something. Na kama wewe ni mmoja wa kuamini wachawi na waganga, uta learn something, utabadilika kupitia hiyo story, kupitia hizo episodes.
Na Mungu ambariki.